Jinsi nilivyoanza kuumwa, yaani upele ulitokea mwili mzima, maana ule upele ukawa unawasha, ukawa unaniwasha. Baada ya muda ikazidi kuwa inaongezeka, ndio ule upele ukawa unatoa maji maji, maana yaani na ngozi ikaanza kubadilika. Hapo ni kama miaka mitatu, kama miaka mitatu ngozi ikaanza kubadilika, na pia ngozi ikaanza kujikunja, na maana mpaka yani mwili wote ulibadilika, ukajikunja, humu mikononi kukajaa, usoni mpaka macho yalitaka kuziba. Lakini baada ya hapo nilikaa nyumbani, wazazi walihangaika hapa na pale kunipeleka hospitali. Hospitali kule kwetu nikienda ugonjwa hauonekani. So unajua kama huko kwetu kijijini, ina maana walipoona hospitali ugonjwa hauonekani, kwenye hawa waganga wa kienyeji kunipeleka kule, wakawa wanatudanganya kwamba sisi huyu tunaweza kumtibu, na maana tukienda pale anatupa madawa, yaani ile dawa ni kizira, ndio kama vile nazidi kuongeza,
Hizo dawa za waganga.
ndio nazidi kuongeza kabisa. Na maana nilikaa nikateseka kwenda kwa waganga huko na pale, ikashindikana. Mpaka ikafika hatua nikasema kwamba mimi mniache, mimi kwa waganga nimetosha, na maana waganga wengine kidogo waniue. Mpaka nikasema mimi tena kwa waganga nimetosha, mniache tu nife. Kama Mungu aliyoniumba mpaka sasa niko hapa, mwache tu mimi nimeacha tena kwenda kwa waganga, niende tu niwe na sali, kama nikufa nifie kwa Mungu tu. Mungu yeye ananiona, lakini kwa waganga mi tena siendi. Yaani nyumbani kwanza nilikuwa bado nyumbani, yaani walikuwa wananiogopa, na maana nilikuwa sichezi na watoto wenzangu. Hata wageni wakija pale nyumbani wakiniona, hata kama ni watu wakubwa, sio watoto tu waliokuwa wananiogopa, hata watu wakubwa walikuwa wakiniona wananikimbia. Ina maana nilikuwa nakosa mpaka amani, nakaa ndani, sitoki nje. Na maana kama nikitoka nje watu nyumbani pale hawaji, wananiogopa kwa jinsi nilivyokuwa. Lakini mpaka sasa kwa hii hali nilionayo, yani